Wakulima wa chai katika kaunti ya Kirinyaga wamekasirishwa na hatua ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka kuahirisha uchaguzi uliotarajiwa kwa muda mrefu. Akizungumza katika hafla hiyo, mkulima John Mithamo amesema uchaguzi huu uliotarajiwa kufanywa na shirika la majani chai la Kenya KTDA kwa ushirikiano na Tume ya Uchaguzi na Mipaka katika maeneo yote yanayolimwa chai kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 9 alasiri.
Leo ilikuwa siku ya uchaguzi wa mkulima mdogo wa KTDA wa majani chai, na tumestaajabika sana ya kwamba wazee walikuja saa 12 asubuhi na sasa ni saa 9, hawajakula, hawajakunywa maji. Hii ni mateso mbaya. Hii hakuna sababu yeyote wanaweza kutuambia ya kufanya mkulima akae nje masaa hii yote. Na sasa sisi tunaomba TBK. TBK ndio wenye hii shida yote. Mimi nasema na nimesema mara mingi, huu chairman wa TBK anatakiwa kwenda nyumbani.
Tume ya IEBC ikiahirisha uchaguzi huu kutokana na kuchelewa kwa uchapishaji wa karatasi za kupiga kura ambazo zilitarajiwa kusambazwa kote nchini na pia katika maeneo yote 54 ya chai.
Unajua sasa kila mtu anasema ati ya kwamba shida ni ile mambo ilitukia kule Nairobi. Lakini hii kitu ilipangwa miezi kama 2 ilipita. Kwa hivyo tunastajabu kwa nini miezi 2 tuliambiwa tutafanya uchaguzi na mpaka sasa leo usiku wa leo tunaambiwa ati makaratasi hayajatengenezwa, ballot papers. So ni mambo ya kustaajabisha.
Wakulima wanahisa wamekasirishwa na ile mipango ambayo imewekelewa na wanaohusika. Sijui kama ni IEBC, sijui kama ni nani, lakini IEBC is answerable.
Wakulima kutoka kaunti hiyo wakikasirishwa na tendo hilo la kukosa kuwachagua viongozi wapya kama ilivyoagizwa na mahakama, huku wakitishia kususia uchaguzi ujao. Pia wameomba kupewa bonasi za chai kabla ya tarehe mpya ya uchaguzi kutangazwa.
Mpaka saa hii tangia saa 12 asubuhi tuliamuka tukakuja huku tukiwa na kusema ati tutakuwa na hiyo election by saa 1 mpaka saa 9, lakini sasa ni saa 10, saa 11 inaelekea, hatujakula, hatujakunywa, tumeshinda hapa njaa. Tumbo zetu zimekaa hivi na bado wengine hata wakongwe bado wanakunywa madawa, watu wanakunywa madawa huku wakongwe na hata wadogo wanakunywa dawa. Sasa nimesema IEBC haki imetuangusha kabisa. Afadhali hii kitu ingefanywa na KTDA, kwa sababu kama ni KTDA by saa 6 tungekuwa tumefanya hiyo kitu na tukaenda makazi zingine.
Caroline Muema, Undugu TV.